Mwaka jana Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira imekuwa ikiratibu utekelezaji huo, na ndio maana mwaka huu rasmi tukapata instrument ama nguvu za kisheria kupitia utaratibu wa kisheria, na ndio maana leo hii kuna kaimu mkurugenzi wa idara ya uchumi wa buluu ambao yupo chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Lakini pia kama mnavyofahamu tokea mwaka 2019 kwa upande wa Zanzibar tayari walikuwa na sera ya uchumi wa buluu, sera ambayo ilitekelezwa ipasavyo na baada ya kufanya marekebisho makubwa ya sera kuanzia mwaka 2020, na kwa upande wa Zanzibar wao wana wizara maalum ya uchumi wa buluu na uvuvi, na ndio maana leo hii kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu, Ofisi ya Makamu na Wizara ya Uchukuzi kupitia chuo tumeanza kuratibu kwa pamoja, kuwaratibu wale wote wadau katika sekta ya uchumi wa buluu. Ndugu washiriki, mbali na sera, mwaka huu mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Katika ile Dira ya Taifa mwaka 2050, miongoni mwa nguzo kuu nne, sekta ya uchumi wa buluu imekuwa kama ni sekta kichocheo cha uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo ile ahadi ya kuhakikisha ifikapo mwaka 2050 Tanzania inaenda katika uchumi wa kati mkubwa na mambo mengineyo ni pamoja na swala zima la utekelezaji wa sera ya uchumi wa buluu. Lakini katika dira ile ya taifa pia imeelekeza kwamba ifikapo mwaka 2050 uchumi wa buluu iwe ni miongoni mwa sekta ambayo kiongozi katika kuchangia uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, uchumi wa buluu ni dhana inayojumuisha matumizi endelevu ya rasilimali bahari, maziwa, mito, ardhi oevu na maji chini ya ardhi kwa ajili ya ukuaji wa uchumi, kuboresha maisha ya watu na kuhakikisha uendelevu wa mazingira ya bahari unazingatiwa. Hii ni eneo lenye fursa kubwa sana ambazo bado hazijatumika kikamilifu. Na kama tujuavyo, Tanzania tumebarikiwa kuwa na rasilimali kubwa na nyingi za uchumi wa buluu ikiwemo kilomita za mraba 64,000 za bahari ya kitaifa, lakini pia kilomita za mraba 223,000 za ukanda wa kiuchumi wa kipekee EEZ, pwani yenye urefu wa kilomita 1424 ambayo ni muhimu kwa shughuli za uvuvi, ufugaji wa samaki baharini na utalii. Kilomita za mraba 61,500 za maji baridi zinazofaa kwa matumizi mbalimbali na zinazoweza kutoa takriban mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka. Eneo la hekta milioni 29 linalofaa kwa umwagiliaji. Misitu ya pwani inayokadiriwa kufunika eneo la kilomita za mraba 700, kilomita za mraba takriban 1440 kwa taarifa za nyuma na 158,100 za National Mangrove kwa mujibu wa National Mangrove Management Development Strategy ya mwaka 2025 2035. Kilomita za mraba 3580 za mraba miamba ya matumbawe, kilomita za miraba 300,700 za maeneo ya uhifadhi sawa na asilimia 32 ya eneo lote la nchi.
Takribani tuna samaki wa aina mbalimbali zaidi ya aina 33 katika maji ya chumvi na aina 17 katika maji ya baridi zinazoweza kuvuna. Lakini pia tuna fursa na za akiba ya gesi asili baharini inayokadiriwa kuwa na ujazo wa futi trilioni 47 na bandari rasmi 86 na bandari zisizo rasmi zaidi ya 880 zinazotumika kusafirisha mizigo mbalimbali yenye bidhaa tofauti. Ndugu washiriki, rasilimali hizi zikitumika ipasavyo zina uwezo wa kuongeza ajira kwa vijana, kuchochea biashara na usafirishaji, kukuza utalii wa bahari na fukwe, kukuza uvuvi na usalama wa chakula, pamoja na kukuza nishati jadilifu na utafiti wa kisayansi. Hivyo kongamano hili linaleta wataalamu mbalimbali watakaojadili kwa kina namna ya kuchangamkia fursa zilizopo katika sekta hii ya uchumi wa buluu kwa kuzingatia kanuni za utunzaji wa mazingira. Kwa kufanya hivyo, itawezesha uendelevu wa rasilimali zetu na vizazi vya sasa na vijavyo vinanufaika na rasilimali zetu za uchumi wa buluu. Ndugu washiriki, kwa kipindi cha miaka michache iliyopita, serikali kupitia sera na mipango mbalimbali imeweka msisitizo mkubwa kwenye maendeleo ya uchumi wa buluu. Hii ni pamoja na kuboreshwa kwa miundombinu ya bahari, uimarishaji wa sekta za uvuvi na ufugaji wa samaki, kuwekeza katika utafiti wa kisayansi kuhusu bahari zetu, kuanzishwa kwa miongozo ya usalama baharini na uhifadhi ya mazingira majini, na kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimataifa katika masuala ya bahari. Aidha, serikali kwa kuona umuhimu wa sekta hii katika dira ya maendeleo 2050 imetambua uchumi wa buluu kama sekta mojawapo ya mageuzi na kuweka mikakati mbalimbali itakayowezesha kuinyanyua na kuitumia kama sekta chagizo kwa sekta nyingine kama itatumika ipasavyo. Tunapojadili mustakabali wa uchumi wa buluu, hatuwezi kusahau nafasi ya vijana, wanawake na sekta binafsi. Hawa ni wadau muhimu ambao wanapaswa kupewa kipaumbele katika sera, mafunzo na uwezeshaji wa kifedha ili waweze kushiriki kikamilifu kwa tija. Vivyo vivyo, ushirikiano kati ya nchi jirani na taasisi za kimataifa ni muhimu sana. Bahari haina mipaka. Hivyo basi, mafanikio katika sekta hii yanahitaji mshikamano wa kitaifa, kikanda na kimataifa. Naomba nitoe wito kwa wadau wote hapa kushiriki kikamilifu katika majadiliano ya kongamano hili, mjadili kwa kina changamoto na fursa zilizopo katika sekta ya uchumi wa buluu. Mtolee mapendekezo yatakayoweza kusaidia serikali na sekta binafsi kuchukua hatua zitakazopelekea kukuza pato la taifa kupitia uchumi wa buluu, na mshirikiane kwa vitendo katika kutekeleza yale mtakayokubaliana. Nimeelezwa kwamba katika kongamano hili la siku mbili limehusisha sekta zote zenye mnasaba wa uchumi wa buluu, ambapo katika siku hizi mbili tutapata fursa sekta hizo kuweza kueleza waliotekeleza katika kipindi cha miaka 5. Lakini mbali tu yale ambao wametekeleza, mipango ambayo wamepanga kuweza kutekeleza katika kipindi hicho. Mbali ya hivyo, kongamano hili limehusisha sekta za fedha, lakini pia na sekta zile za jumuiya za kimataifa ambapo wamekuwa wakisaidia uchumi wa buluu. Kwa sababu tu ya kukosekana uratibu, masuala yamekuwa hayajulikani. Kwa hivyo kupitia kongamano hili tutawasikia kwa vitendo EU wanafanya nini, wanasaidia katika eneo gani, Na wametenga fedha kiasi gani kwa ajili ya Tanzania. Lakini pia tutapata kupata fursa ya kusikia Umoja wa Mataifa UNDP nao wanafanya nini, wana mpango wa kufanya nini, lakini pia kuelezea fursa ambazo zinaweza sekta kama sekta, lakini wadau wengine ikiwemo sekta binafsi na wanafunzi wanaweza kutumia kwa ajili ya na wao kuweza kuchangia katika eneo hili la uchumi wa buluu. Ndugu washiriki, kongamano hili linatoa dira ya pamoja ya kuimarisha ushirikiano na kupeana maarifa kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa buluu. Serikali iko tayari kushirikiana na wadau wote ili kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kinara wa uchumi wa barani Afrika. Kwa heshima na taadhima, natamka rasmi kuwa kongamano la wadau wa uchumi wa buluu limefunguliwa. Asanteni sana na watakieni kongamano jema.